Amemaliza Yanga mwendo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, anadondoka huku kwenye shirikisho ambako kuna vigogo pia, hawa kina Pyramid ndio uwanja wao, naambiwa kina ASEC Mimosas wapo, lakini pia TP Mazembe yupo, wapo pia na natajua timu nyingi sana. Unaiona Yanga ikienda kufanya jambo kule, ingalikuwa tunaambiwa hawa wachezaji ambao wamesajiliwa kina Lomalisa bado hawajakliki na mfosi Shomari Kibwana ambaye si namba yake rasmi kucheza namba ya Lomalisa.
Wanawezekana wakawa wamepata somo. Nabi anawezekana akawa anafanya kitu, inawezekana akaja huku chini na akawa bora kwa hizi mechi mbili alizozipata, na mimi naamini hilo linawezekana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu akitaposhuka huku chini itategemea na mpinzani ambaye wamempa. Kuna wapinzani ambao wameanzia hatua ya nyuma huku chini na wamesogea, na ukiwaangalia kiubora, licha kwa nchi wanazotoka, licha ya kwamba sio mabingwa kwenye nchi zao, wanaweza wakawa na step kadhaa mbele ya Yanga. Mfano kama hao mabingwa watetezi wa ile kombe RS Berkane, lakini vile vile unaweza ukawaangalia Pyramids. Pyramids sio wageni kwa kuja Tanzania. Wameshacheza na Yanga ile ambayo sio hii ya sasa. Lakini yeye pia atakapokuwa anashuka huku chini, watakao kuwa wanakutana naye wanajua kwamba tunakutana na mtu wa namna gani, alicheza na mpinzani gani, aliondolewa kwa matokeo ya namna gani. Kwa hiyo na yeye pia atakuwa na cheche zake ambazo ni za hatari kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo mimi naamini patapopangwa draw, yoyote ambaye ataenda kukutana naye anapaswa sasa kuonesha kwamba ni nini ambacho alijifunza pale. Kule inawezekana kuna alikosa experience fulani. Ile michuano sio sehemu ambayo yeye ana pressure nayo kubwa sana, lakini shirikisho kashaingia, hata hii karibuni kaingia kama mara mbili hapa kutoka 2015 mpaka hii 2020 kaingia hapa. Kuna ile ambayo aliwatoa wale wa Angola na kuna nyingine ambayo kwenye kundi lake alikuwa na Gor Mahia, kocha alikuwa mwenye Zahera, unakumbuka? Kwa akifika huku na yeye anakuja kama mtu ambaye ana historia fulani huko. Lakini ile michuano pale juu alikuwa inazungumzwa kwamba ni karne iliyopita ndio aliingia makundi. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawa inakutikisa kwa kiasi fulani, lakini hii ambayo hata wewe pia uko familia nayo, ukifika unakuja kama Giants, ukiangalia history kwamba mimi nimeshafika kwenye group stage ya hii michuano, na ili kuleta value ya wale waliokuwa nao kwenye hii michuano, mwalimu anatakiwa kuvuka kwenye, kwa sababu ni kama second chance. Msimu uliopita excuse zilikuwa nyingi, janga la corona, wachezaji nilikosa vibali nikafanyaje, lakini umekaa nao na ukaweza ukadominate soka la ndani. Unatakiwa uoneshe kwamba kweli wewe ni dominator, onesha hata nje. Kwa hiyo imeshindikana kwenye Champions League, una second chance ya kuonyesha kwenye kombe la shirikisho. Kwa anashuka kama Giants kwa squad aliyokuwa nayo, anapaswa kufanya vitu, yani makundi inawezekana ikawa isiwe lengo lake, aende hata zaidi ya hapo. Mimi kwangu robo Yanga nawaona kama wanaweza kuja. Mengine tutaongea kama kwa kupata hiyo timu ambayo atakuwa nayo kwa kuitazama, lakini kwa ukubwa alionao akishuka huku inawezekana malengo yakabadilika tu kwa idadi ya watu, investment aliyofanya, anaweza akawa anafikiria zaidi hata kwamba nitoboe mpaka robo, sio tena kucheza makundi peke yake, kwa sababu makundi Yanga ya kombe la shirikisho hawastuki, wanapaswa kufanya kitu ambacho ni bora na kitakaa pale kama mark kwa muda mrefu.
Kuna walimu ambao wapo quick reactive, chap kwa haraka, akihitaji kufanya jambo anafanya, anamnyanyua wewe, nyanyuka kapashe, njoo hapa ufanye. Tumeona Nabi akiwa tofauti kidogo na hiyo situation ya kuwa quick reactive, kureact haraka sana. Pengine substitution ama maamuzi ya Nabi kubadilisha mchezo yanavyochelewa ndipo ambapo inawakosti wakati mwingine Yanga.
Nabi ni aina ya mtu ambaye anaweza akaamini kwamba mimi na deal na mtu na nahitaji kumpa muda ili afanye hicho kitu ambacho nataka akifanye. Sio mwalimu wa kuchukua hizo quick reaction. Na hiyo ya kumpa mtu muda ili afanye kile ambacho nataka akifanye imewahi kumnufaisha pia. Kwa hiyo inawezekana ni imani yake kwamba haihitaji dakika 10 15 mtu kunifanyia kazi yangu, anatakiwa kukaa aingie kwenye mchezo, aendane na kasi ili anipe kile kitu. Lakini tofauti na walimu wengine, mfano kama yule mwalimu wa Namungo ana Janza, yeye anasema kwamba kama nilikaa na wewe wiki nzima mazoezini na kuelekeza hiki, nimekupa dakika 30 unafanya tofauti, naamini tu utakuwa unaendelea kufanya tofauti. Kwa hiyo ni bora nimpe mtu mwingine ambaye anaweza akanipa kile tofauti. Kwa hiyo yeye ni muumini wa kumpa mtu muda, kuamini kwenye kile alichokuwa nacho bora. Maamuzi ya haraka. Unajua maamuzi ya haraka pia ni wakati mwingine yanakuwa na athari kubwa.
Ishawahi kutokea. Mfano msimu huu Mikel Arteta anapoteza mechi na Erik ten Hag pale Old Trafford. Substitution yake ya watu watatu ambao walikuwa ni offensive minded ndio ilienda kuua mechi. Akuangalia zaidi anajilindaje, akaona kwamba margin ya goli ni moja, ngoja niende nikaue. Manchester wakaongeza margin, lakini vile vile walikuwa na uwezo wa kumfunga idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo unajifunza kutokana na kile ambacho kilitokea. Unaweza ukamwacha mtu kwa muda na asikupe unachokitarajia, lakini unaweza ukamwacha na akakaa akakop akakupa kile ambacho unakifikiria, kwa sababu coaching is all about a picture on your mind. Hiyo picture kwenye akili yako wewe unaifikiria, alafu unamwambia mtu afu aende akaitafsiri kwenye pitch. Anachokitafsiri kwenye pitch, then unasema yes. Sasa ile picha uliokuwa nayo kwenye akili, tuna watu wanasema kuna watu tofauti tofauti kwenye kujifunza. Kuna watu ambao wako quick kuchukua maelekezo na wakaweza, na kuna wale slow learners. Lakini talent unatakiwa pia ujiweke chini na uvumilie kwamba huyu anawezekana anachelewa kujua, lakini atanipa kile ambacho ninakitarajia kwa muda fulani.
Tumalizie hapa James, kwani shida ya Lomalisa ni nini? Shida ya Lomalisa mwalimu anamuweka kwenye mfumo, lakini still tunamuona bado ana option nyingine ya kumchagua Kibwana Shomari ambaye tumezoea kumuona akicheza namba 2, japo anaweza kucheza kiraka namba 3, namba ambayo Lomalisa. Pengine watu walikuwa na matarajio makubwa na Lomalisa, usajili uliofanyika, lakini hata jina la Lomalisa ukiliweka kwa ukubwa wake hautegemei kumuona nje, lakini tunamuona anafeli kufit kwenye kile ambacho labda Nabi anakifikiria. Ana shida gani?
Umeikuta timu ambayo imekamilika, labda hilo eneo ndio watu wana matarajio makubwa na wewe. Inawezekana akuwa kwenye hiyo fomu kwa muda mrefu. Class inawezekana ikawa pale kwa sababu kwa historia, kwa mahali ambapo amewahi kupita, lakini kukop na kuingia ilikuwa ni ngumu. Sasa na hivi timu ambavyo haitakiwi kukusubiri, timu inacheza kwenye pressure ya kutaka kufikia malengo yake, hapo napo panakuaga na ugumu kwenye ukuaji. Pressure inakuwa kubwa, mwalimu anataka matokeo, hataki matokeo. Kama kwa mfano leo Lomalisa anahukumiwa kwenye nini? Ndio hiki nilichokwambia, cha kwanza ni kilichofeli sio mtu, ilikuwa ni system. Na ndio maana alibadilishwa mtu afu matatizo yakabaki kuendelea vile vile. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna nyakati za kuingia kwenye soko la mahali pengine ukaanza kustruggle, na wakati mwingine una cope, kuna wakati inashindikana kucope na ukaenda sehemu nyingine ukafanya vizuri. Lakini mimi ni mchezaji mzuri kwa 8 yake, nguvu aliyokuwa nayo, timing yake, unamuona kwenye nafasi ile. Kadri muda unavyozidi kwenda anaweza kuwa vizuri. Mwalimu aliona leo labda ile mechi ya kwanza alicheza Kibwana, kuna mapungufu aliyaona kwenye training session zake, aliona Lomalisa kuna kitu anaweza kumuofa, na ndio maana akampa 45. Alivyoona labda kuna athari kubwa, akaamua kumrudisha Kibwana. Lakini tuliona wote ni mashuhuda kilichokuwa kinaendelea kwenye pitch. Lile tatizo alikutibiwa. Kwa hiyo ilitakiwa kwenda kuziba kwenye chanzo na sio hapa mwisho ambapo palitokea. Kwa hiyo hivyo na sababu nyingine ni hiyo kwamba anapocheza timu ikiwa inashambuliwa, mzigo unakuwa mkubwa zaidi, yani load inamzidi uwezo, kwa sababu wanasema anafuatwa, yani anapigwa mande wanasema na watu wawili wanakuchangia au watatu, wewe uko peke yako ni ngumu kukabiliana nao. Lakini kama kungekuwa na balance ya mtu kurudi, mnapishana, mnaenda, ungeona kama angeweza kufanya kile kilichokuwa bora zaidi ya hiki ambacho anakiofa kwa sasa.
Shukrani James.
Asante sana.
Anaitwa James Samuel, anaitwa Latan Abdulaziz. Tunadhaminiwa na K4S Security Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Ukihitaji ulinzi binafsi, nyumba, godown na shirika, lakini ulinzi wa kitu chochote wafuate K4S Security. Wako madhubuti kweli kweli. Nadhaminiwa pia na Johnson Traders, mabingwa kuuza vifaa vya ujenzi, mabati, rangi, nondo, mbao. Nenda kwa Johnson, waambie tunahitaji mbao nzuri, watakupa kwa sababu wanazo mbao imara kweli kweli kwa ajili ya ujenzi. Kadhalika tunadhaminiwa na Merere Sportswear, wauzaji bora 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 kabisa wa vifaa vya michezo, mipira, ukihitaji socks, jezi, seti za jezi zipo pale. Haujakamilika kama haunukii vizuri, unahitaji unukie na Fabulous Perfume ambao ni wauzaji bora kabisa wa perfume kali zinazopatikana pembe kubwa za dunia ikiwemo Uturuki. Unafahamu Uturuki walivyokuwa serious na kutengeneza vitu vizuri, basi wafuate Fabulous ambao wana vitu hivyo vizuri kweli kweli. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Konta, mwenzangu ni Albert Mrengo.
Eh, Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.